Ndiyo, simama. Tatiana anakuambia wewe ni imara na wewe ni zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Kwa hiyo simama, acha visingizio, acha ngeli, ningejua, achana navyo. Yaani mimi laiti kama ningeenda chuo, mimi ningepata boom, ningemaliza mfanyabiashara mkubwa sana. Yaani mimi ningekaa nyumba ya barabarani, mimi ningefungua frame sijui ya kuuza maji. Hapana, hivyo vyote ni visingizio, na yote hiyo inatokea baada ya kuwa na hulka ya uzembe pamoja na visingizio. Sisi leo tunaulizana kunani? Kwa nini hizi ngeli ya ngeli zinakuwa nyingi sana? Ni kweli tulifundishwa ni vihisishi hivi, vihisishi vinini? Mtaniambia baadaye. Nambari yetu ni 0763809770. Tunakuambia karibu sana wewe mwanajopo uliyepo nyumbani, karibu sana wewe mtazamaji unayetutazama kwa wakati huu. Siku ya leo tunaliangalia hili hulka ya uzembe pamoja na visingizio na athari zake katika maisha yetu, maendeleo yetu na katika jamii yetu. Mimi mwanajopo nambari 2, baada ya wewe uliyepo nyumbani, naitwa Mercy Mbaya nikiwa na
Mimi ni Frank Kilamlia. Kama ninge au light, Tuache hizo mambo.
Ungefanyeje?
Kama ni kijana una nguvu, amka, simama uweze kupambana. Light ninge, kama ningekuwa napata mshahara mkubwa, acha uzembe, acha visingizio, simama, pambana.
Sio kama ningezaliwa kwenye familia ya Bill Gates mimi ni
Au kama na mimi ningekuwa kwenye familia ya mzee.
Hautaki hiyo.
Hiyo sitaki.
Sawa sawa, tunawezaje kupambana na hivi? Na kwa nini hii hulka tumekuwa nayo sana katika jamii? Kwa nini hivi visingizio na uzembe, hizi ni ngeli ya ngeli, kwa nini tumekuwa tukizitumia sana katika jamii yetu? Tunajaribu, tunataka tushirikishane sote hapa ili tufike mwafaka kama ilivyo kawaida ya sisi wanajopo. Wewe unaweza kushiriki, nambari yetu ni 0763809770. Tunao wageni hapa studio na tutaungana na wageni wengine kwa njia ya mtandao. Mgeni wa kwanza tuliye naye mwanajopo mwingine nambari 3 si mwingine bali ni Dennis Gaudens. Huyu ni mshauri mwelekezi wa maisha. Karibu sana Dennis.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe. Ngeli yako wewe ni ipi?
Nashukuru sana. Nilikuwa nazo nyingi sana zamani. Kama ningelikuwa nimezaliwa kwenye familia ya kiongozi fulani, leo hii ningekuwa niko mbali sana. Lakini baada ya kujifunza nikagundua ile haiwezi kunipeleka kule. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza njia mwenyewe na kupitia wadau mbalimbali, na leo niko hapa na tunaongea hizi habari kuwasaidia wengine wasiendelee kutumia ninge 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 na kuanza sasa kufanya vitu ambavyo kweli vitaanza kubadilisha maisha yao na jamii zao na kuhakikisha kwamba sio tu wao wenyewe wanaendelea, lakini pia hata jamii kwa ujumla.
Asante sana, asante sana Dennis. Lakini tunaye mwingine Haika Masawe. Huyu ni mfanyabiashara, mjasiriamali, lakini yeye biashara zake zimekuwa sasa hivi anafanya hadi kimataifa. Haika, karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Unatunga mkono kwenye mfungo au tunafunga pamoja?
Hapana.
Tuseme saumu makbul.
No, I just napenda kuvaa hivi.
Unatunga mkono. Sawa sawa. Wewe una ngeli?
Nilikuwa nao zamani kwa kweli, nilikuwa ni sijiamini, naogopa, naona kwamba like I'm not perfect kwenye kamera na vitu kama hivyo, but kwa sasa nimeona umuhimu wa kuacha ile kuona uvivu wa mambo. Kwa this time naona kwamba like I have nothing to lose. Kama nikijiweka huko mbele ya kamera ninatoboa na nimetoboa.
Visingizio. Frank, wewe una ngeli?
Mimi sina ngeli. Nimeacha visingizio na sitaki uzembe.
Sawa sawa. Tunao wageni wetu wengine kwa njia ya mtandao. Tunaungana na Venus Majula. Huyu ni kijana Mtanzania aliyopo Switzerland kwa wakati huu. Ni saa 12 na ameamka. Karibu sana Venus.
Asante, habari za asubuhi.
Salama, tunafurahi kuungana na wewe. Tunajua ni asubuhi sana, lakini kijana umeshaamka mapema.
Nimejitahidi kwa kweli, nimefanikiwa kwa leo. Nadhani ni moja ya mfano mzuri kwa mada leo.
Sawa sawa, bila shaka wewe hauna ngeli zako, au kama ungelienda mapema Switzerland sasa hivi ungelikuwa wapi?
Sina majibu kwa sasa.
Sawa sawa, tutaungana na wewe pia, ni miongoni mwa ambao tutazungumza nao wanajopo, lakini hapo baadaye tutazungumza pia na mwanajopo ambaye yeye ameishi oho, mbona amenipotea hapa?
Ameishi nchini Japan.
Ehe, ni Mtanzania ambaye ameishi nchini Japani kwa zaidi ya miaka 5, kwa hiyo ana uzoefu ambao atatushirikisha, maana ni moja ya nchi ambazo wapo yani wamepiga hatua.
Wamepiga hatua kimaendeleo. Inasemekana, lakini kiuhalisia Japani ni nchi ambayo wako very very active. Yani hawana uzembe, Hawana visingizio, wao ni kuchapa kazi.
Kabisa.
Kabisa.
Tuanze na Dennis.
Naam.
Bila shaka Frank, eh?
Kabisa, Dennis.
Naam.
Wewe ni mshauri mwelekezo wa maisha.
Naam.
Sisi vijana wengi tukiwa mtaani ama tukiwa mashuleni, tukiwa vyuoni huwa tuna matarajio chanya, lakini baadaye huwa tuna stori zile za ningeli light. Hebu tusaidie.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii yetu, na watu wengi wamekuwa na visingizio vingi. Kwa nini hawafanyi kitu fulani au kwa nini hawajafika level fulani kwenye maisha. Lakini pia vile vile sio tu level fulani kwenye maisha, lakini pia kumekuwa pia na issue kubwa sana ya uzembe. Yaani unaweza ukamwamini tu kijana ukampa kazi akafanya, halafu unakuta ameifanya chini ya kiwango kikubwa. Na nimefanya kazi na wafanyabiashara wengi sana. Kilio kikubwa ni pale ambapo wanafanya kazi na vijana. Kuna wafanyabiashara ambao wameumizwa kwa sababu kijana anafanya kazi chini ya kiwango, kijana ana visingizio vingi vya kuchelewa kazini, kwa nini kazi ni mbovu na kila kitu. Sasa hii imekuwa sio tu inamwathiri kijana peke yake katika maisha yake na maendeleo yake binafsi, lakini pia inaathiri maendeleo ya biashara husika na taasisi husika, na mwisho wa siku sisi ni vijana wa Kiafrika. Unakuta nyuma yangu kuna watu kibao wananitegemea. Sasa unakuta na wao pia pasipo kujua wanaathirika na tabia yangu ya kuendekeza visingizio na uzembe, kwa sababu ninapoendekeza visingizio na uzembe kuna matokeo ambayo siyapati katika kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo kama haya matokeo siyapati, obvious hawa watu hawatapata kile ambacho ningekipata kwenye hii kazi ambayo ninaifanya. Sasa nakumbuka zamani baba aliniinspire sana mimi kuhakikisha kwamba naachana na visingizio, na alikuwa ananiambia hivi, sababu nzuri ya kutokufanya kitu fulani haikupi faida ya kutokufanya kile kitu. Unaweza ukawa faida nzuri ya kutokufanya kitu fulani haikupi matokeo au matunda ya kile kitu. Kwa mfano, ninaweza nikawa na sababu nzuri sana kwa nini sijafika studio hapa, lakini zile benefits za mimi kufika studio siwezi kuzipata hata nikitoa hii sababu nzuri. Let's say kwa mfano, matatizo yanatokea kwenye jamii na hatuombi itokee wakati tupo katika kipindi ambacho ni cha muhimu kwenye maisha yako. Unaweza ukampoteza mpendo wako wa karibu. Unaweza ukapoteza biashara katika kipindi ambacho unataka kufanya labda mitihani au unataka kufanya maamuzi ya msingi kwenye maisha yako. Utakapofanya maamuzi mabovu, mwisho wa siku watu watakuuliza kwa nini imetokea hivi? Utasema, wakati mimi najiandaa kufanya hii biashara au huu mtihani, kuna hili lilinitokea wakati naelekea kwenye mtihani. Lakini alichokuwa anamaanisha baba pale ni kwamba licha ya kwamba utakuwa na ile sababu ya kutokufanya vizuri kwenye ule mtihani, bado NECTA hawakupi division 1 kwa sababu wewe ulifiwa na baba au wewe ulimpoteza mtu fulani au wakati unakuja kwenye mtihani ulipata ajali, you understand? Hautapata yale matokeo. Kwa maana hiyo ni kwamba chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yetu tunapaswa kuwa na kwa Kiingereza wanasema proactive mindset, au kuwa aggressive, au kuwa na ile accountability ya kwetu wenyewe, uwajibikaji binafsi, kwamba kama kuna chochote kizuri na cha msingi kitatokea kwenye maisha yangu, basi kinaanza na mimi na kinaisha na mimi. Kwa hiyo hilo limekuwa ni area ambayo watu wengi wamekuwa wakipoteza na pasipo kujua. Kwa labda baadaye wakati tunaendelea nitazungumza kuhusu hizi ngazi za uwajibikaji na namna ambavyo zinawafanya watu wanakuwa na visingizio, watu wanakuwa na sababu, watu wanakuwa na uzembe. Na mwisho kama kutakuwa na kipengele tutaangalia ni namna gani sasa unaweza ukajenga nguvu ya uwajibikaji na kutumia kila faida ambayo inakuja mbele yako.
Asante sana. Aika wa Business Eagle Startup CEO. Tunazungumzia wafanyabiashara. Tupo na wewe hapa sio kwa sababu tunafanya biashara, lakini kwa sababu unafanya biashara hadi kimataifa. Tuambie uliwezaje kushinda visingizio pale ulipoanza kukuza biashara yako?
Kitu ambacho kilinifanya niweze kuvishinda visingizio ni kwamba wakati unapoingia kwenye mitandao ya kijamii, biashara inakupeleka. Kwa hiyo unakuwa watu wengi walikuwa wanahitaji sana kuagizia bidhaa. Tunachokifanya sisi ni kusource bidhaa kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hiyo ilifika wakati ambao siwezi kukwepa ule wakati, japo mimi nilikuwa naogopa, nikasema like, siwezi kusafiri, sina pesa ya kutosha, sina nini, yani nilikuwa sijiamini kabisa, kwa sababu nilikuwa nikijiangalia hali yangu halisi ya kifedha ilikuwa ni ndogo. Yes, fikiria kwenda kwenye nchi ya sijui kufika, sina experience yoyote, especially China. China sijui lugha, yani hata sina hata idea yoyote ile. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya mimi kunyanyuka ni watu.
Umeelewa? Kwa watu wanataka kile kitu, wanaamini kile ninachokifanya. Kwa hiyo ilinibidi nichukue action by enemies bila kuangalia chochote kile. Nikasema so this time inabidi nijitoe, hakuna namna, kwa sababu hawa wote wananiangalia mimi, wananiamini. Kwa kama mtu anakuamini kwa pesa yake, you don't have choice. Huwezi kuangusha watu wote hawa. Kwa mtu anakulipa pesa anafanya hivi. Kwa hiyo ilibidi nifanye. Kwa hiyo at the end of the day, kwa kitu ambacho kwa kinanirudisha mimi ni kwamba kutokuamini kwenye watu ambao wananiamini. Kwa hiyo mitandao ya kijamii mimi ndio imeniinua. Kwa hiyo niambia kwamba inabidi unyanyuke kwa sababu kuna watu wanakutegemea. Kile unachokijua, nilikuwa naona elimu yangu ni ndogo, nilikuwa naona kile ninachokifanya naagiza mizigo kwa ajili ya dukani kwangu. Yani ni kwa ajili yangu, kumbe kuna watu wanakihitaji. Umeelewa? Kwa sababu hiyo ilibidi ninyanyuke kwa sababu ya watu. Kwa watu ndio kila kitu kwenye biashara yako ya mtandaoni. Kwa mimi ninachoamini kwamba ni watu.
Asante sana. Ikiwa utakuja kutujuza baadaye changamoto ambazo ulikutana nazo hapo. Na kwa sasa hivi pia tunaye mwenzetu Mtanzania ambaye ameishi Japan kwa miaka kadhaa, naye atupe sasa uzoefu wake namna ambavyo alikutana na hali ya kule wenzetu linapokuja suala la uzembe na visingizio. Si mwingine ni Ben Mwang'onda, na pia ni mwandishi wa habari mwandamizi wa hapa hapa Azam TV, anaungana sisi kule akiwa kule Dodoma. Karibu sana, mimi napenda kukuita Uncle Beni.
Nashukuru sana Mase.
Ndio, tueleze uzoefu wako, visingizio na uzembe ulivyofika kule Japani. Ipoje, wenzetu wanaishije vipi katika hili?
Kama alivyozungumza msemaji wa kwanza kabisa katika swala la ufanyaji kazi kwamba vijana wengi hasa vijana wa Kiafrika tumekuwa na visingizio vingi kwamba unatakiwa ufanye kazi fulani lakini hutaacha kutoa sababu kwa kutokufanikisha ile kazi. Mathalan, unaambiwa uwahi kazini, utasingizia unajua kulikuwa na foleni sana barabarani, kwa hiyo nimechelewa, lakini hujui kwamba kama unajua kwamba hiyo njia ina foleni nyingi, ina foleni kubwa, unatakiwa uwahi kuamka. Kwa hiyo wenzetu, nilichojifunza kimojawapo ni kuangalia na kujali sana muda na kuepuka sana visingizio. Alafu wao wanawajibika sana kwa jamii yake kuliko hata yeye mwenyewe. Kwa mfano, jambo likiharibika, haoni kwamba yeye kaliharibu kwa faida yake au kwa kikundi fulani, anaona kwamba amechafua jamii yake nzima. Kwa hiyo kama amechelewa kazini, ina maana ameathiri jamii nzima, ufanisi utakuwa chini. Hata vijana ukikuta anafanya kazi zake, anajitahidi sana, hata kama ni anafanya mchezo kujifunza kitu fulani, lakini unaona kabisa hawa watu wanazingatia na wako makini na hilo jambo ambalo wanalifanya. Lakini sisi utakuta mara nyingi katika nchi zetu hizi tumekuwa na sababu, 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 mara nimefanya hivi, mara nimefiwa, mara nimefanya hivi. Kwa hiyo unakuta visingizio ni vingi zaidi kuliko uhalisia wenyewe wa utendaji kazi. Lakini pia niliyojifunza kwamba wale anaona kwamba na deni, akiharibu kazi anaona kwamba ameikosea jamii. Ndio maana utakuta matukio kama ya kiongozi labda amepewa kampuni aiendeshe, akakuta kampuni imefilisika au haizalishi kama vile ilivyotarajiwa, basi kujitoa uhai kwake inakuwa ni jambo dogo sana. Kwa hiyo wenzetu amejiaminisha kwamba kufanya kazi ni jambo ambalo halitakiwi kulitilia visingizio vya aina yoyote vile. Yaani ikitokea kwamba ameshindwa, basi julikana ameshindwa kweli, inajulikana hili jambo limeshindikana kwa sababu ambazo hata mtu mwingine angeshindwa kuifanya, lakini sio kwa sababu tu mtu kaamua kusingizia kwamba mimi bwana, unajua nimefanya hivi, imekuwa hivi, imekuwa vile. Basi unakuta kila wakati ni kupiga chenga tu. Kwa hiyo na vile vile nilichojifunza tena, kuna ile kundi la wanaita senpai experience, watu ambao wana uzoefu na kohai. Hizo ni nani, ni istilahi zao wanakuambia. Kohai ni wale vijana ambao wanajifunza, hawana ujuzi sana, lakini wale wasio na ujuzi wanakuwa wanawaamini sana wale wenye ujuzi. Kwa hiyo wanakuwa kama viongozi wao, wanarithishana ujuzi kwamba huyu akijifunza hiki, akielewa, amekuwa kwenye kazi hiyo muda mrefu, basi yule kijana anapoingia naye anaanza kujifunza kwa yule aliyemtangulia. Lakini sasa kwa tutakwambia na yule mzee bwana amezidi bwana. Amepitwa na wakati. Sasa ndio naulizwa aliyepitwa na wakati ni nani? Yule aliye na ujuzi wa siku nyingi au wewe ambao ndio unaingia sasa? Nani kapitwa? Basi wewe unaingia sasa hivi nadhani ndio umepitwa na wakati, kwa sababu ukushuhudia yale yaliyoko mbele nyuma yako ambayo wewe ulikuwa hujawahi kuyaona. Kwa hiyo wenzetu wanajaribu sana ile utamaduni wao wa kazi kuheshimu sana Waliokutangulia au kuheshimu sana wale viongozi. Kwa hiyo hata utekelezaji, jambo likiharibika, najua kwamba limeharibika, sio mimi nimeliharibu, labda ni vile tu nilivyofuatilia, nilivyokuwa naelekezwa. Kwa hiyo wanakuwa na utamaduni wa kuto kukata tamaa kwanza, alafu kuto kuwa na visingizio vya kushindwa kufanya kazi, na pale anapoona kwamba kuna tatizo au changamoto, basi anaenda kwa yule aliye mbele yake au kwa kiongozi wake kutaka kujua zaidi namna gani aweze kutekeleza hilo jambo.
Sana Kobeni, tutarejea hapo kwako. Haya, tunao pia wanajopo wengine nao watupatie uzoefu wao. Frank.
Venance, umepata nafasi ya kutoka nje ya bara la Afrika, tuambie uzoefu wako wa hili jambo la visingizio, uzembe na hulka kwa vijana.
Yeah, asante. Watu wengi wamezungumzia vitu mbalimbali, lakini mimi nirudi nyuma kidogo nizungumzie nafasi ya malezi na makuzi katika kuandaa mtu ambaye anaweza kupambana na visingizio na kurukaruka vitu. Nadhani nafasi ya malezi, nafasi ya makuzi ni muhimu sana. Kwa mfano mkitaja Japan, ni kwamba Japani mtu anaandaliwa akiwa bado mtoto, akiwa bado mdogo, anavyoenda shuleni, anavyojitegemea, sio kama vile labda watoto wa Tanzania anafatwa na basi mpaka nyumbani. Kwa kuna utofauti kidogo, namna malezi ambavyo yanakuandaa, namna familia ambavyo inakuandaa, nafasi ya baba, nafasi ya mama na nafasi ya watoto wengine katika familia ni kitu muhimu. Kwa mfano mtoto ambaye amelelewa katika familia ambayo tayari ina rasilimali ambazo zinamfanya mtu ajifunze, kwa mfano ajifunze kumudu muda, ajifunze kuwa na malengo, ajifunze kuwa na ndoto na vitu ambavyo anahitaji kufanikisha katika maisha. Ni nafasi ya malezi na makuzi, kwa tuseme ngazi muhimu katika jamii kwa maana ya familia. Kwa mimi naamini kwamba katika jamii yetu ya Tanzania kwa mfano, sisemi kwamba wazazi hawafanyi, wanafanya, kwa sababu tuna baadhi ya watu ambao hawana visingizio, hawana tuseme wanatumia changamoto kama fursa kwenye maisha yao, wanageuza changamoto kuwa fursa. Ni kitu ambacho kinahitaji hatua, kujifunza, lakini pia historia ya mtu ambako ametoka, familia yake, amelelewaje, amekuwaje. Kwa makuzi mazuri yanamsaidia mtu kuwa na malengo, kumudu muda wake na kuhakikisha kwamba yale mawazo ambayo ako nayo kichwani anayaweka katika vitendo. Nadhani hiyo ni jambo la msingi na la kwanza ambalo mimi ningependa kulizungumzia. Lakini pia kitu cha pili inategemeana na utashi binafsi na juhudi za mtu kujifunza kwenye kumudu muda, kuweka malengo, kuyapima na kuhakikisha kwamba anakuwa na kitu ambacho anahitaji kukifanikisha kwa kipindi fulani cha muda. Na hiki kitu kinachukua muda kujifunza. Dunia sasa hivi ni nyeupe, ina taarifa nyingi. Kwa hiyo unaweza kama mtu unatamani kuendelea kuwa na maendeleo binafsi, ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, kuchukua muda kujifunza namna ya kujimudu mwenyewe, kuhakikisha malengo yako yanageuka kuwa sio mawazo tena, yanageuka kuwa vitendo. Kwa mfano mwenzetu hapa ametaja kwamba alikuwa hajui namna ya kufanya biashara kimataifa, hajui aanzie wapi kwenda China, lakini kwa sababu aliweka mawazo yake katika vitendo, akapanga, okay, nahitaji kwenda China, nahitaji nifanye 1 2 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji pia jitihada binafsi. Kama hakufanikiwa kutumia nafasi ya malezi na makuzi katika familia, bado jamii ina wigo mpana wa kujifunza. Kwa naamini mimi kwamba nafasi ya malezi na makuzi katika kumwandaa mtu ambaye anafanikiwa, ana maendeleo binafsi, ina mchango mkubwa sana. Nafasi ya mama, nafasi ya baba, nafasi ya jamii ambayo inakuwa inatuzunguka. Na Japan ni moja ya nchi ambazo zinatufundisha kwa uzuri zaidi kuhusu nafasi ya familia, nafasi ya malezi na makuzi katika kuandaa jamii ambayo ina jitihada, jamii ambayo ina mafanikio, ina nidhamu, sio tu katika utamaduni na muda, utamaduni na masuala ya kijamii, lakini katika muda binafsi na namna ambavyo mtu anaweza kujimudu na kuhakikisha mambo yake yanaenda vizuri. Yeah, naweza kusema malezi na makuzi.
Asante sana Venance, na umezungumza juu ya Japani hapa. Tunaye Ben Mwang'onda ambaye ameishi miaka hiyo 5 Japani, anaendelea kutupa uzoefu. Tutarejea kwake atufundishe na ratiba za kuamka za Japani zipoje.
Zipoje.
Wacha turejee na wanajopo hapa studio, na wewe mwanajopo ulipo nyumbani unaweza kushiriki na sisi. 0763 80 97 70 ndio namba yetu ya WhatsApp. Unaweza ukatutumia ujumbe hapo na sisi tukasoma. Kwako wewe unalitazama vipi hii na unaona ni vipi vyanzo vya hivi visingizio na uzembe katika Harakati za maendeleo katika jamii yetu, namna ambavyo vinaathiri. Dennis, tueleze sasa hizi tabia ya visingizio na uzembe, chanzo chake ni nini? Mtu anajifunza wapi hivi visingizio?
Kwanza ameanza kuzungumza rafiki yetu anayetufuatilia kutoka Uswizi, Venance, kwamba malezi. Unajua malezi yana mchango mkubwa sana, namna ambavyo mtu analelewa kuanzia akiwa nyumbani. Unajua mtoto anaweza ukampa kazi kitu kidogo tu, osha vyombo hapo, alafu unarudi kama mzazi unakuta anakueleza tu sababu simple kwamba sijajisikia kuosha, alafu inakuwa unanyamaza. Mimi nakumbuka mama alivyokuwa nyumbani.
Au sikuiona sabuni.
Mimi nakumbuka mama yangu mzazi bwana akikwambia mimi nimechemsha hayo maharage hapo, osha vyombo. Sisi tulikuwa tunafuga, nenda kasafishe kwenye banda la ng'ombe. Akirudi akikuta ng'ombe bado banda ni chafu, alikuwa anafahamu rangi ya mama. Kwa alikuwa anatoa adhabu vizuri kabisa na anakuelewesha ni kwa nini, na anakueleza kwa nini usipofanya hivi utakuwa na madhara kiasi gani. Alikuwa anatumia mfano kwamba hivi ikitokea sisi hatupo leo hii, ninyi mtakuwa wageni wa nani kama watoto? Ninyi mtaweza kusaidika na mtu gani? Kwa hiyo inarudi pale kwenye malezi. Ya kwanza kabisa ni malezi. Kwa wazazi tunaolea watoto na ambao tunakuza, tuhakikishe tunawagroom na kuwatengeneza watoto wetu wasiwe na tabia ya visingizio, lakini pia wasiwe na uzembe. Na hili linawezekana pale ambapo tuwape watoto majukumu na tukague majukumu watoto wetu wanaoyafanya. Kwa sababu mwisho wa siku tukifikiri tu kwamba tunawadekeza kwa sababu tumeshabarikiwa, tuna fedha, tuna biashara kubwa, kwa hiyo tunawaacha tu wenyewe wajiendee jinsi walivyo, tunawatengenezea kaburi, tunawaharibu. Lakini mwisho wa siku tunakuza kizazi kisichojua uwajibikaji, tunakuza kizazi kisichojua kutafuta nje ya boksi. Unajua tunatafuta kizazi ambacho hakipo aggressive. Sasa hivi tupo kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunapaswa kuona level yetu ya ushindani ni kubwa. Tunapambana na wa Nigeria, watu wa South Africa na dunia kwa ujumla iko mikononi. Kwa hiyo hilo ni kwenye malezi. Na upande wa pili vile vile ukiachia na malezi ni ile tabia ya uwajibikaji binafsi ambayo sasa tayari tumeshakuwa. Wewe umefanikiwa kuvuka hiyo stage. Tupo katika umri tulionao sasa hivi. Lakini kutokufahamu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo jamii inapaswa kuwekeza katika maarifa zaidi ya mtu kujitambua yeye ni nani, anataka kufanikisha kitu gani kwenye maisha yake na namna gani aweze kufanikisha. Kwa hiyo kuna hizi tunaita essential skills au haya ni maarifa ya muhimu ambayo yanamsaidia mtu kujitambua na kuweza kufanya vizuri. Na nadhani pia kuna haja ya kurudi kabisa hata kwenye mitaala yetu ya elimu. Kwa mfano nitazungumza katika hicho kipengele kwa namna moja. Unajua mimi natumia mfano wa coin. Tunapata technical skills tunapokuwa tuko shuleni. Lakini kuna huu upande wa pili wa hizi essential skills au personal leadership skills ambazo zinamfanya mtu aweze kuwa na uwezo wa kujiwajibisha mwenyewe, kujielewa na kuanza kuwa aggressive na kufanikiwa katika maeneo ambayo anafanya. Kwa hiyo kuna mtu mwingine leo anatoa visingizio, hauwezi kumlaumu kwa sababu hajui hata kama ana hiyo tabia. Kwa mfano ukimweleza kuhusu zile, tukizungumza kuhusu zile ngazi za uwajibikaji, huyu mtu hajui. Ziko ngazi kubwa 8, zipo kwenye makundi makubwa mawili. Ngazi 4 za kwanza ni za chini ambazo kwanza mtu hajui ni nini kinachotokea kwenye maisha yake. Yaani ana shida lakini hajui hii shida ni kwa sababu gani. Kwa hiyo anabaki amestuck pale. Level ya pili kutoka chini ni pale ambapo sasa mtu anaanza kutoa visingizio. Mimi biashara yangu haiendi vizuri kwa sababu siko karibu na barabara. Mimi ni kwa sababu hii na hii. Alafu ngazi ya tatu kutoka chini ni pale ambapo mtu anakuwa anawalaumu watu wengine kwamba baba hakunipeleka shule. Yaani serikali haijafanya hichi kitu. Unategemea serikali kuleta chakula mlangoni na kugongea kwamba amekuja mheshimiwa rais, ndugu mwananchi, hili hapa furushi la mpunga utaanza kulitumia kwa mwezi mzima? Hapana. Alafu ngazi ya 4 kutoka hapo chini ni pale ambapo mtu anakuwa amekaa tu akiamini kwamba kuna siku mambo yatabadilika pasipo kuchukua hatua yoyote. Hao kuna wale ambao pia hata kwenye upande wa imani wanasema tunamsubiri Mungu. Ndugu yangu, hakuna mahali ambapo unamsubiri Mungu. Wewe inuka, nenda shamba, kalime, pambana, halafu kutoka hapo utafanikiwa. Ngazi ya 5 kutoka pale ni pale ambapo mtu amekubali uhalisia kwamba okay, sasa hapa hii ndio hali halisi nilionayo. Ninahitaji kutengeneza uchumi, ninahitaji kufanya biashara, na kama nitaifanya basi ni mimi ndo nitakuwa mwanzo na mwisho kuifanya. Alafu ngazi ya 6 pale juu ni pale ambapo sasa unagundua kwamba okay, hii changamoto nilionayo ni ya kwangu. Unajua kuwa na changamoto ni kitu kimoja, lakini kuimiliki changamoto ni kitu cha pili, kwamba hii ni ya kwangu. Halafu ya 7 ni pale ambapo sasa unaamua sasa okay, tayari hapa kwenye ngazi ya 6 hii changamoto ni ya kwangu. Ninafanya nini kutoka hapa?
Yawezekana sina majibu mimi ambao kwa muda huu naweza nikawa rahisi tu kutoa visingizio, lakini ni nani mwingine ambaye anafanya kitu cha kufanana na mimi? Ni nani ambaye alishajaribu na akafanikiwa nikaweza kumwendea? Kwa hiyo hapa kuna swala lingine pia la mtazamo. Mtazamo wetu ni kitu gani? Kwa kutokea hapo sasa mtu anaweza kuona kwamba alright, kama natafuta ufumbuzi kwa namna yoyote ile, ikiwemo hapa nilipo au nje ya hapa nilipo, na kama sina, ni nani anaujua? Alafu utakuta mwisho wa siku ngazi ya 8, mwisho wa siku ni unafanikiwa kupata ufumbuzi kwa namna yoyote ile ambayo umeipata. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi katika hizi ngazi 8 za uwajibikaji ambazo nimezizungumza kwa haraka sana ni kwamba muda mwingi unapopata changamoto unatumia wapi? Katika hizi ngazi 4 za kwanza hapa chini, kwenye hizi ngazi 4 hapa chini za kwanza hapa ni kundi la wahanga. Hawa ni wale watu ambao wanapatwa na majanga. Yaani vitu vinawapata hawa, yes.
Ndio kwenye visingizio hapo.
Lakini hii kuanzia 5 kwenda mpaka 8, hawa ni wale ambao vitu vinatokea kwa sababu yao. Wao ndio visababishi vikubwa vya mambo kutokea. Kwa unaweza ukajiuliza kwenye biashara yako, unasubiri mtu mwingine akuletea matokeo, au ni kwenye elimu, au ni nyumbani, ni kwenye familia. Kama kuna lolote bora kwenye maisha yako litatokea, basi litaanza na wewe na litamalizika na wewe. Kwa unapokuwa na hii mtazamo au hii mindset, chochote kitakachotokea kwenye maisha yako kitafanikiwa na utaweza kufanikiwa zaidi. Na mara nyingi unagundua, kwa mfano, kuna vijana wenzetu wengi, sio tu vijana, hata watu wazima, kuna kitu kinachoitwa self sabotage au tunajidhulumu wenyewe katika hili eneo la visingizio. Nitazungumzia kipengele kidogo tu, kipengele cha fedha. Unaweza kukuta kuna mtu anafanya kazi. Kuna kijana mmoja juzi nimekutana naye mtaani, ana struggle, lakini mara ya mwisho nakutana naye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni nzuri sana ya logistics. Lakini juzi nimekutana naye, very true story, yupo katika hali ambayo ni mbaya. Nikamuuliza, hivi kwa nini umeacha kazi pale? Unajua alichoniambia? Aliniambia bosi ananilipa hela kidogo. Umeelewa? Kwa kisingizio you understand?
Sasa unalipwa kidogo ndo unaendelea kubaki.
Kwa kisingizio cha malipo kidogo, sasa narudi hapa. Wewe unapokuwa umepata kazi ya kufanya au umepewa kitu cha kufanya na either kiongozi yoyote, serikali au na mtu yoyote, wewe cha kwanza kwenye akili yako ni nini? Je, ni fedha? Kama cha kwanza ni fedha, ni rahisi sana kuwa disappointed. Kwa sababu vitu vitatu vya msingi vya kuzingatia unapokuwa umepewa fursa ya kuhudumia, kuvolunteer au kufanya chochote, sio fedha. Kwangu mimi sio fedha.
Maisha bila fedha yataendaje, Dennis?
Narudi hapo. Cha kwanza kabisa kwangu mimi ni dhamira ya dhati ya kufanya kile kitu. Dhamira Absolutely, nakuja hapo.
Sawa, nafanya lakini kinipe fedha.
Unapokuwa na dhamira ya dhati, kwanza utakuwa na uwezo kweli wa kwamba hiki kitu nitakifanya kwa namna yote ile.
Sawa.
Cha pili ni mtazamo sahihi juu ya kile kitu ambacho unachokifanya. Wewe
Hata kama mshahara haunitoshi.
Hata kama mshahara wako ni mdogo,
Narudi kwenye fedha na utaona fedha inapatikana wapi. Kwa ukishakuwa na dhamira ya dhati ya kufanya hichi kitu, ukadevelop mtazamo sahihi juu ya hicho kitu, kwamba mtazamo wangu ni kuhakikisha kwamba kweli ninafanya kuimpact na kuongeza thamani. Jambo la tatu ni uwezo, ability ya kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu vikubwa vyote vitatu vinakuongoza katika kufanya. Hii ndio motivation na motisha ya kufanya jambo fulani. Inapotokea bosi wako anakulipa hela kidogo, ambacho hichi ni kisingizio cha vijana wengi, ambapo unakuta sasa mwisho wa siku inapotokea unalipwa kidogo, labda ni kwenye mgahawa au ni ofisini, wewe unaanza kuwahudumia wateja vibaya. Wewe unafikiri kwamba unamdhulumu bosi au unamkomesha bosi. Kumbe wewe ndio uko frontline, unajidhulumu mwenyewe. Huenda katika huduma unayoitoa atakuja mtu anayetafuta mtu wa kaliba na uwezo kama wa kwako. Alafu wewe kwa sababu lengo lako kubwa ni hela, haujui dhamira yako halisi ni nini, mtazamo sahihi kwenye kazi ni nini na uwezo wako. Kwa hiyo unamhudumia huyu mtu hovyo hovyo tu. Nataka kusema kuna vijana wetu wenzetu wengi wamepoteza fursa za kuchukuliwa na watu wengi au kuonyesha uwezo wao kwa sababu ya kuweka visingizio na uzembe uzembe mbele. Inaweza kuwa sababu ndio ni fedha au ziko zingine nyingi. Nachotaka kukizungumza weekend hii kwa anayetufuatilia, ukitoka na huu mtazamo kwamba chochote kinachowekwa mbele yako na ukakifanya kwa dhamira ya dhati ya kupata matokeo na kubadilisha maisha yako, usiruhusu uzembe wa bosi wako kukulipa kidogo kuharibu future yako au hatima yako. Hiki ni kitu kidogo tu cha leo.
Asante. Hela zinaweza zikatoka kwingine na sio kwa bosi wako.
sio kwa bosi wako tu.
Absolutely. Kwa hiyo unavyofanya jamii inaona uwezo wako.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo wakija pale kama ni kwenye mgahawa wanasema wow, yule dada anahudumia vizuri sana. Tuna hoteli yetu tunamtafuta.
Asante.
Lakini ukikana hicho kisingizio inaenda mbali zaidi.
Asante. Kwa sababu ya ule mshahara.
Yep.
Asante. Haya, kwa hata mshahara usipotosha tunatakiwa kukaza.
Komaa utapata.
Aika, duka lako lipo barabarani?
Hapana.
Sawa sawa.
Yeah.
Aika wewe ni CEO.
Yes.
Ni status kubwa sana.
Yeah.
Wakati unaenda China, uliona tofauti gani kati yao wao na sisi?
Ndio.
Kitu ambacho baada ya kufika China nilichoona utofauti ni kwamba wale watu ni wafanya biashara kweli. Wanajua kustiki na kazi, wanaangalia pesa yao vizuri sana, kitu ambacho hatuna hapa Tanzania. Ya, kwa hiyo kitu ambacho nilichojifunza kule nikaona kwamba kweli hapa ni kazi kazi. Kwanza muda kule haukutoshi, yaani haujawahi kunitosha. Nimejikuta nafanya kazi usiku na mchana. Kwa sababu tofauti ya muda tulionao pia, lakini jumlisha kwamba ni yani kule kuna opportunity nyingi nyingi ambazo niliona kwamba like, hii ni fursa Tanzania, hii ni fursa nyumbani, hii nikiwaambia watu basi hii ni fursa itawasaidia wengi. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiona kule ni kwamba wale wanafanya biashara wanajali muda wao kuliko hali kitu chochote kile. Kuna muda wa kulala, kuna muda wa kufanya kazi, na akiwa anafanya kazi ni kazi kweli. Hapana undugu kule, yani ni kazi kazi, ni pesa pesa. Yes. Ukifika pale wewe ni kwa ajili ya pesa, basi atakuhudumia vizuri, atakuona thamani yako kuliko ile ya kawaida. Lakini akiona wewe sio mtu wa pesa, hakuhudumii. Kitu ambacho sisi kwetu tunachukua undugu, kuna mtu anakuja na kukopa, anakufanya nini, anakufanya nini. No, kule hakuna hayo mambo. Kama mmefika pale unafanya biashara, ni biashara.
Wewe ni mwanamke na wadada wengi na sisi mpaka wakaka tumekuwa kwenye mfumo huu wa visingizio visingizio. Kwako wewe unapambana vipi na vikwazo?
Vikwazo labda nirudi kwa Evans yule anasema kwamba mimi kwangu sina visingizio kwenye swala la biashara kwa sababu ni mtu ambaye nimelelewa na single mother. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa na mama ambaye ni mtafutaji since day one, toka nimezaliwa namkuta anatafuta. Umeelewa? Yes. Amehakikisha kwamba tumeishi vizuri, tumesoma vizuri kwa uwezo wake ule. Nimemuona akianguka mara kibao. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye kuangalia kwamba ni namna gani tunaweza tukatoka kwenye hii situation. Kwa hiyo muda mwingi nimekuwa nikifikiria kwamba namna gani ninaweza kufanya kitu cha tofauti. Mamangu nifanya biashara, niseme pia sio mdogo sio mkubwa, lakini mtu ambaye kwa ni size ya kati. Muda wote nimeona akishika pesa, nimeona akiwa hana pesa kabisa. Kwa hiyo wakati mimi nakuwa nilikuwa naangalia tatizo gani ninaweza vipi kufanya kwamba mamangu, yani niwe kwenye level ambayo siwezi kuanguka. Kwa muda mwingi nilikuwa nikifanya biashara, ndipo nilikutana na social media. Social media haiwezi kukuangusha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilichojifunza kwamba like, ni namna gani naweza kaa kwenye biashara bila kuanguka. Kwa muda mwingi nimetumia kwa ajili ya kujifunza kuweza kuhakikisha kwamba ninasimama kibiashara. Yes. Sio kwamba kuwa na keshi ni kuwa na watu ambao wanaweza wakasimamisha. Yaani brand, chapa yangu ambayo itaniweza mimi wakati wote ule utaniwezesha mimi kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo nimejitahidi nihakikishe kwamba nafanya kazi ya huduma ili watu wengi au hata leo na kesho waweze kunisaidia.
Asante sana Haika. Haya, mwanajopo uliyepo nyumbani, hatuja kusahau nambari yako ni 0763 809770, ndio unaweza kututumia ujumbe wetu hapa. Usione kama tumekusahau. Kabla tujarejea kwa Mtanzania aliyeishi Japani, atupatie ratiba wenzetu wa Japani wanafanyaje hadi siku inaisha. Kwanza na wao kazi ni saa 8 au zinazidi pale? Sisi kibongobongo si saa 8 za kazi eh?
Saa 8. Nazo hizo saa 8 zenyewe bado hatutimizi, unajua eh?
Tutafahamu Japani. Na baada hatutimizi.
Hatutimizi.
Tunakula lunch saa 2.
Lunch ndo muda huo.
Naomba nisome ujumbe wa mwanajopo uliyepo nyumbani, anasema asante jamani kwa ubunifu wa living room, hakika muonekano unaakisi kile kilichofanyika. Oh, jamani wageni wetu, huu ndio muonekano wetu mpya. Yaani mmekuja nyewe ndio mmezindua.
Wow.
Ndio mimi na nyinyi mtatupatia max hapo. Lakini huyu amesema hakika umesadifu. Wewe unaona na upepo dirishani unapita. Hakika bila shaka hauhisi joto, si ndio?
Yeah, no joto, yeah. Very comfortable.
Haya, anasema hulka ya uzembe, visingizio ni chanzo cha umasikini na kudharaulika katika jamii, hivyo ni vyema kuthubutu. Mwalimu Severin Jeremia wa Ihunga Kishanda Muleba, asante sana, wasalimie hapo. Anasema wakilima hewa Mwanza, vijana wengi ni wavivu, wanataka kipato kikubwa bila kujishughulisha. Ukimpa kazi muda mwingi anawaza kipato kikubwa, yupo kwenye simu na kadhalika, hivyo utendaji wake unakuwa mdogo. Ametoka kuzungumza hapa Dennis, tunawaza kipato kutoka kwa bosi, kumbe pesa zina chaneli nyingine. Haya, anasema nadhani watu wengi huharibika kwenye malezi, ndio maana watoto wengi sana hivi wanajiingiza kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Asante sana. Anasema naitwa Boniface Sokoro wa halmashauri ya mji wa Ujiji, Kigoma. Shukrani sana. Hata Venance alizungumza hapa kuhusu malezi. Anasema athari za uzembe na visingizio vinasababishwa na vijana kujihusisha na wizi na madawa ya kulevya, hivyo ukijituma kila kitu kinaweza kwenda sawa bila visingizio. Asante. Ayubu Kapufi kutoka Kalambo Rukwa anasema uzembe sio tu kwa vijana kwenye nchi hii, ni tatizo kubwa kwa wote. Nadhani msingi wake umekuwa kwa muda mrefu sana. Haya, anasema Uongo, uhuru uliopitiliza na malezi mabaya kwenye familia ndio chanzo cha hayo yote. Shukrani sana. Nimalizie kwa muda huu na Esther yupo Tabora, anasema mimi nashukuru sana kwa mada ya leo, naona sisi Watanzania ni wazembe sana kutokana na malezi. Esther naye anazungumzia malezi haya. Baadaye mtakuja mtupatie uzoefu wenu namna ambavyo tunaweza sasa tukaondoka kwenye wimbi hili sasa. Haya, turudi kwa Dodoma pale kwa Uncle Beni, Mtanzania ambaye amepata nafasi ya kuishi na Japani kwa muda kadhaa. Uncle Beni, tueleze kwanza, tukiangalia ratiba yao hawa wa Japani wao, maana wamesifiwa sana na mwenzetu Venus amezungumza hapa, bila shaka ulimsikiliza. Ratiba yao kwa siku inakuwaje?
Ratiba kwa siku kama inavyotakiwa ni kwamba anajali sana ratiba yake. Anaijali sana ratiba yake kwamba kila wakati anahakikisha kwamba muda fulani anaotakiwa afike mahali fulani anakuwepo wakati huo. Kwa hiyo sio kana kwamba eti wanafanya kazi hawapumziki. Kuna wakati wa kupumzika wa kula chakula cha mchana, lakini ukitoka kula cha mchana kama ni saa 1 uhakikishe kweli ni saa 1. Baada ya saa 1 unarudi kazini kwako unaendelea na majukumu yako. Kama unatakiwa kuingia kazini saa 2, basi uhakikishe saa 2 hiyo kweli upo kazini. Unatakiwa kutoka saa 12 au saa 10, basi uhakikishe kwamba saa 10 hiyo kweli unatoka umemaliza kazi zako. Kwa hiyo swala la kupumzika na mambo mengine ni jambo la kawaida sana, na wao wanafuata, na wao ni binadamu. Kwa hiyo kikubwa sana kinachozingatiwa ni je, wakati gani unatakiwa kuwa wapi? Kwa hiyo kila wakati hakikisha kwamba unakuwa katika sehemu unayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo swala hilo kama tunavyosisitiza toka mwanzo, nazungumza na wengi kwamba swala la visingizio sasa kwa wenzetu wanajaribu sana kuliepuka, kwa sababu visingizio na jinsi teknolojia yao ilivyokwenda mbali na maendeleo makubwa, huwezi ukasingizia kwamba ni tatizo la usafiri ndio nimechelewa kazini. Hapo atakwambia hapana, wewe ulichelewa kuondoka kutoka nyumbani kwako, kwa sababu wanajua kama ni usafiri wa treni kutoka kituo A ulichotokea wewe kuja kituo B ambacho naenda kufanya kazi, inajulikana treni inachukua muda gani. Kwa hiyo huna ujanja kwamba utasema kwamba oh, mimi nilichelewa kwa sababu ya usafiri, lakini wewe sema mimi nilichelewa kuamka kwenda kituoni ili nianze kusafiri kwenda kazini kwangu. Kwa hiyo visingizio namna hiyo vimejaribu kuwa vimedhibitiwa kwa sababu ya maendeleo yaliyofikiwa katika sekta ya usafirishaji, katika sekta ya mawasiliano. Hata kama ni simu, huwezi ukasema mimi jamani niliishiwa vocha kwa hiyo nikashindwa kukupigia simu bosi kwamba nitachelewa, kwa sababu vibanda popote pale unapopita vipo vibanda vya simu, utapiga simu yako na malipo yenyewe sio makubwa kwamba utapata shida kwamba nitashindwa kulipa, haiwezekani, unaweza ukalipa. Kwa hiyo kila kitu kinaenda wamekirahisisha. Kwa hiyo visingizio hamna. Lakini kubwa ambalo nilikuwa nimezungumza na wengi hapa ni malezi, kwamba kumekuwa na malezi, unakuta watoto kama hapo kunakuwa mpaka na misemo hapa kwetu kwamba watoto wa mayai, kwamba mtu anaengwa engwa tu, mtoto anakosea, hakuna anayemkaripia, anaendelea tu na mambo yake, anaona ni sawa tu. Huyu amwache mtoto, mtoto amelala mpaka saa 6 mchana, ni sawa, mtoto amechoka, huyo mwache. Mtoto anakuja kuchukuliwa, sijui katoka kwenda kituo, kwenda shuleni, basi ilikuwa hapa likichelewa basi au basi nini kimwacha basi haendi shule kwa sababu nini? Basi alipo la kumpeleka shule. Sasa hivyo namjengea mtoto kwamba kumbe siwezi nikafanya kitu fulani mpaka niwezeshwe. Sasa hili swala la kuwezeshwa, kuna wakati ambapo wewe utakoma kuwezeshwa, lazima wewe usimame sasa kama wewe. Kwa hiyo wao utakuta hata mtoto mathalan utakuta anaenda mgahawani mama na mtoto wake. Katoto kanawekewa meza yake hapo, kanawekewa na bakuli lake la chakula chake cha mtoto, kanaanza kula. Hakuna cha kubembelezana eti mtoto analia, huyu mtoto hali huyu. Lakini ni kwa sababu ya malezi kwamba unamlazimisha mtoto ale wakati yeye hataki kula. Unataka ale wakati wewe mtu mzima unakula. Hiyo sio taratibu, kwa sababu tumbo lake yeye na tumbo lako wewe ni vitu viwili tofauti. Si ajabu yeye wakati huo hasikii njaa. Sasa lakini wazazi tumekuwa tunalazimisha watoto kwamba lazima wale. Sasa kulikuwa na mfano mzuri sana wakati fulani, tukiwa kule, mke wangu anamwambia marafiki zake, sasa watoto wanasumbua kula wale, wakamwambia chakula ndani hakuna, anasema kimo. Sasa kama chakula kipo wala usijali. Wewe chukua chakula, weka kama ni kwenye jokofu hapo kiweke, kama ni kwenye jiko hapo kiweke. Wale wakisikia njaa watakula wenyewe, wala usihangaike. Na kweli alipoona kwamba alipojaribu kunania kaona kwamba wenyewe wanatafuta, mama nataka chakula. Anakifuata mwenyewe anachukua. Lakini ni kwa sababu gani? Ya malezi, kwamba hajadekezwa kwamba au hajalazimishwa Kulishwa wakati ambao yeye hataki kula, wakati akitaka kula atakula kweli. Kwa hiyo hayo malezi ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mtoto ya kumkuza. Utakuta wenzetu wanakuja na misemo, utakuta sema jibunde, yani mtoto wa jipiganie, jipambanie. Gambate, usikate tamaa, endelea tu, pambana pambana. Sasa ni vitu ambavyo vina mtoto vinamtia moyo mpaka makozi yake anajua kwamba mimi ni wa kujipigania, mimi ni wa kupambana, mimi ni wa kuhakikisha kwamba vitu vya umma si viharibu. Yaani kitu cha umma kwa mtoto wa Kijapani ni makosa, yani kukiharibu. Nakuta ndio maana utakuta kila kitu ukienda kwenye huduma za kijamii za umma nakuta vitu viko salama, hakuna mtu anayechukua kitu. Utaenda kama ni vyoo vya umma viko safi, kama kuna karatasi zinatakiwa za chooni zipo pale zinapatikana, kama ni maji yanapatikana, kwa sababu kila mtu anawajibika. Lakini hivi visingizio utakuta kwa choo nini kibovu, sina fagio, sikuwa na fagio la kusafishia choo, sijui maji yamekatika. Sasa hayo maji, kwa sababu wenzetu hizi huduma zote zinapatikana, huna sababu ya kusema kwamba wewe una sababu ya kudanganya au ya kutokuwajibika kwa sababu tu unaona kitu fulani unaweza ikasingizia. Lakini unaweza ukapata, kama unavyosema wengine hapo, kwamba unaweza ukapata jawabu au mbadala wa kile kitu ambacho, kwa nini hiki kitu nimekosa hiki, basi nifanye kitu fulani ili hiki kitu kiende kama kinavyotakiwa kwenda. Lakini sisi utaona kwamba sasa ndio nimepata mahali pa kupumzika, kitu hiki hakipo, basi na ndio nimekizoea kukitumia, basi sifanyi tena, nina sababu. Kwa hiyo visingizio, tumekuwa na visingizio, ni malezi yetu, imeingia mpaka umekuwa sasa ni utamaduni, mtu kuongopa unakuta kama ni sifa kwamba huyu jamaa ni muongo. Udokozi wa vitu vya umma naona ni sawasawa. Mimi yani nikichukua kitu cha umma hiki wala sio shida. Anachukua tu wala hajisikii vibaya. Hajui kwamba hiyo mali ya umma ni yeye na mtu mwingine na muhusu aitumie. Akiitunza yeye na mtu mwingine ataitunza. Unaharibu barabara, unasema ni hii ni nani bwana, hii serikali itarekebisha. Mahali ambapo unaweza ukafanya wewe usafi unasema kuna kitu masi kinachekesha. Mtu anakwenda yuko nani, yuko barabarani anakula machungwa, sijui anakula ndizi, anakula maembe, anatupa tu takataka. Kuna sehemu za kutupia mapipa yapo pale. Anasema sasa nikitupa kule hao watafanya kazi gani wanaosafisha barabara? Hapana, hao wasafisha barabara watafanya kazi nyingine kama sio kusafisha hapo uchafu ulioutupa wewe. Watapalilia nani maua, watatengeneza maua yatakaa vizuri. Kwa hiyo unakuta wanafanya kazi nyingine bora zaidi. Kwa hiyo wewe usimrundikie kazi ambayo hawajibiki yeye kuifanya. Wewe na wewe unatakiwa uwajibike kwamba hili eneo lazima nihakikishe nakuwa na usafi. Basi unakuta hilo huo usafi unakuwa unazingatiwa. Wenzetu basi inachekesha, unakuta mnaweza mkafanya sherehe mahali pamechafuka na nini, lakini baada ya kuisha lile tukio huwezi ukaamini kwamba kulikuwa na kitu kimefanyika hapo. Kila mtu anafanya kazi. Kuna vile misemo yao wao wenyewe utasikia ukatazuke hiyo, ukatazuke hiyo, yani unahakikisha unasafisha hapo mahali, huwezi ukaona kwamba kuna tukio lilifanyika, unaona kwamba tu hapa ndio vilipokuwa kama mwanzo ulivyolikuta safi kabisa. Watu wanasafisha, wanaokota zile takataka, yani unakuta kuna vitu ambavyo vinafurahisha.
Jamani. Asante. Asante sana Uncle Beni, tutarejea kwako hapo kuhitimisha na muda wetu nao unatutupa mkono. Haya, vijana ndio wametupiwa sana. Marungu yaenda sana kwa vijana. Franki, tunaye kijana Venance.
Venance, ukiwa hapo Uswizi, unaona tukifika wenzetu walipo kwa sasa?
Kwamba samahani, rudia swali.
Unaona tukifika wenzetu walipo kwa sasa kwa hiki ambacho tunakizungumza leo?
Yeah, tutafika, ingawa bado tuna kasi yetu ni ndogo kwa sababu inasababishwa na vitu vingi kama ambavyo umesikia mjadala ambavyo unaenda hapa. Kuna mambo mengi ya kuzingatia kabla hatujafanikiwa. Malezi yametajwa sana, kabiliana na mazingira ambayo tunayo, hatimaye kufikia maendeleo. Na mjadala huu haumaanishi kwamba Tanzania hakuna watu ambao wanafanya vizuri, hakuna watu wenye nidhamu na muda, hakuna watu ambao wanapambana kukwepa vikwazo na visingizio kama hivyo. Wapo, lakini idadi ni ndogo ukilinganisha na mataifa kama Japan, Uswizi ama Uchina na maeneo mengine. Tunafanya vizuri, lakini sio kwa kasi ambayo inavutia. Kwa nadhani tujikite kwenye kuandaa kizazi ambacho kitakuwa na karba hiyo ambayo tunaizungumzia, ikiwa ni pamoja na malezi mazuri, kuandaa watoto ambao wana utashi, wana uwezo wa kujisimamia, wana uwezo wa kusimamia malengo yao, wana uwezo wa kuwa na nidhamu ya muda, nidhamu kwenye kazi, kwenye ngazi ya jamii mpaka kwenye uongozi wa kitaifa na kwenye taasisi zote, kwa sababu kama familia tumekubaliana ni msingi, ndio msingi mama katika kuandaa jamii ambayo imefanikiwa, nadhani tujikite kwenye kulea ama kuandaa kizazi ambacho kitakuwa kama Japan, kitakuwa kama Uchina. Na hatumaanishi kwamba Uchina na Japan hakuna changamoto kama hizi, lakini ni chache ukilinganisha na kwenye jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo elimu yetu, malezi yetu pamoja na mitindo ya maisha ambayo tunayo iakisi kizazi ambacho kitakuwa na uwezo wa kujisimamia, kitakuwa na uwezo wa kuwa na nidhamu kwenye uongozi, kuwa na nidhamu kwenye jamii na maeneo mengine. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho napenda kuzungumzia ni kwamba dhana ya mafanikio pia inatofautiana, kwa sababu Messi anaweza kusema mafanikio kwake ni kuamka mapema na kwenda studio za Azam TOT Mwananchi Tabata, kwa mfano, yeye ndo mafanikio yake. Lakini Venance akasema mafanikio yake ni kuamka saa 10 alfajiri akakimbia kutoka Mwananyamala mpaka Mwenge, akarudi akaoga, akaondoka hapo akaenda Azam TV TOT Tabata ofisini. Yeye ndo mafanikio yake. Kwa kuna vitu viwili tofauti. Kwa nadhani tumetaja malezi, tumetaja makuzi, lakini bado kuna nafasi ya mtu binafsi kujifunza namna ya kufanikiwa, namna ya kukwepa visingizio kama ambavyo mtaalamu hapa ametuambia. Ametoa ngazi 8. Ngazi 8 ni nyingi sana kuzifuata, lakini ni chache kama ukiamua kupiga hisabati. Kwa hiyo kama malezi na makuzi mazuri uliyakosa, bado una nafasi, una wigo binafsi wa kujifunza. Tuko katika ulimwengu wa taarifa, kwa hiyo tutumie pia muda kujifunza namna ya kuwa watu wazuri na watu ambao tunaweza tukafanikiwa katika harakati binafsi na kujenga jamii ambayo inaakisi ubinadamu. Lakini naamini kwamba bado tuna nafasi nzuri ya kufika katika nyanja ambazo Japan na Uswizi wamefika, ingawa walianza muda ukilinganisha na sisi, lakini bado tuna nafasi, tuna wigo wa kufanya hivyo tu. Tukaze, tukaze, tukaze buti.
Asante sana, asante sana Venance, na muda wetu nao unatutupa. Haya, naomba nisome kwa haraka haraka kabla wageni wetu hawajahitimisha hapa studio. Anasema naitwa Magnus Damas Nchimbi, mwalimu wa shule ya msingi Chatembo Mkuranga. Hapo kwenye hulka ya uzembe, visingizio na athari zake katika jamii. Malezi mabaya katika jamii ni chanzo pia cha uzembe, maana familia za kileo watoto wengi hawawezi kujitoa wao. Kinachofahamika kazi inafanywa na wafanyakazi. Hata shule jamani, wanaenda kwa kutumia magari, ambayo ndo anawafikisha. Athari zake watoto wanalemaa na miili inazoea kukaa bila kuumizwa. Hivyo tujitahidi kuwagawia watoto majukumu. Asante. Haya, mwalimu amezungumza, sisi ni nani tukatae? Maana yeye ndo anayekaa na hawa watoto. Anasema naitwa Peter Kibendela, nipo Sumbawanga. Hili tatizo kubwa sana na halipo katika ngazi tu za juu za utendaji, hata huku chini kabisa ni changamoto. Mfano, unamchukua kijana hana mbele wala nyuma, utafahamu asiye na mbele wala nyuma, mimi sisemi ni yupi. Anasema unajitolea kumfundisha kazi ambayo baadaye unaona kabisa ni msaada kwake na familia yake, lakini hata kufika tu sehemu ya kujifunzia huyu kijana anashindwa. Ukimuuliza sababu, basi anakuwa na visingizio vingi, lakini ukifuatilia kwa undani unaona ni uzembe wa mwili na akili yake. Haya, tumelipokea hilo. Anasema anaitwa Joseph Nyirenda, nipo Kibaigwa, Dodoma. Kwa kweli nimependa sana hiki kipindi, maana huyo jamaa hapo pembeni yako anatema madini sana. Hakika amejua kunitia moyo, nitapiga kazi hadi nifie kazini kwa mshahara mdogo kwa ajili ya brandi. Haya bwana, mimi si neno. Sawa sawa, bila shaka umemwelewa hapo kwamba usifikirie ule mshahara, unaweza ukapata pesa kupitia chaneli nyingine ukipiga kazi, ila usifie kazini, bado tunakupenda mwanajopo. Anasema mada ni nzuri sana, watu wana visingizio kuliko uhalisia. Anasema kwetu, haya jamani, kwa nini imenikimbia? Haya, kwetu mada ni zero hivyo. Haya, sawa, nitakuja kuisoma hapa na kuja kumalizia, nitaupitia ujumbe wenu vizuri kabisa mnaoendelea kutuma. Asanteni sana. Basi na hapa studio wakati tunakaribia kumalizia, Dennis.
Naam.
Haya, tupe nondo za kuhitimisha kwa dakika 2 tu, tumebakiza dakika chache sana tumalize.
Asante sana. Kikubwa ni kuelewa madhara ya visingizio kwako binafsi na kwa jamii kwa ujumla. Madhara ya kwanza kabisa ni kukosa fursa. Kwa hiyo unaweza ukawa na visingizio vikakupotezea fursa nyingi sana kwenye maisha yako, kwa sababu ile hali unayoipitia ukiitumia vizuri unaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia kitu kingine, madhara ya visingizio na Kuwa mzembe kwenye jamii inadumaza maendeleo yako. Utachelewa sana kufika kule ambako unakwenda kama wewe utakuwa mara zote ni mtu wa kutoa visingizio. Lakini pia sababu nyingine, madhara mengine makubwa ya tatu pia inaharibu sifa yako, kwa sababu brand ni kile kitu watu wanachozungumza kuhusu wewe. Kwa mfano ukiwa ni mvivu, hiyo ni brand yako. Ukiwa ni mzembe, hiyo ni brand yako. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia haya mambo makubwa matatu ni madhara makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kijamii vile vile tunatengeneza jamii ya wazembe. Kama tunakuwa hatuna mifumo ya kuwafanya watu wakawa na uwajibikaji mkubwa, wakawa na uwezo wa kupambana, kutumia kila fursa wanazozipata, basi tutakuwa na jamii ya watu ambao mwisho wa siku, najaribu kupiga picha, kupata picha miaka 5, 10, 15, 20, 30 ijayo. Tusipochukua hatua madhubuti kama taifa, kama jamii, kuhakikisha kwamba tunatengeneza kizazi ambacho kina uwezo wa kuwajibika, kizazi ambacho kina uthabiti wa kuweza kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Nipende kuzungumza kwenye comment moja amezungumza mwanajopo aliyeko nyumbani kwamba issue ni labda mzazi, mtoto anakwenda shuleni kwa gari au ana mazingira mazuri. Hakuna ubaya kuwa na gari la kumpeleka mtoto shule. Hakuna ubaya kwa mzazi aliyefanikiwa na akarahisisha namna ambavyo mwanaye anapata elimu au anafanya majukumu yake. Issue inarudi pale pale kwenye malezi. Ni vitu gani unavyomfundisha huyu mtoto? Kwa sababu wenzetu wa Japani, wa Swizi, wa Marekani wana vitu vyote hivi, tena ni viko kwa ukubwa mkubwa kuliko hata hii ambayo unafikiri kwamba umefanikiwa hapa Tanzania. Lakini wana miiko, wana muda wa kukaa na kuwawajibisha watoto wao na kuwafundisha na kuwaelekeza tangu wakiwa watoto wadogo. Kwa hiyo hii inarudi kwa wazazi wetu, kwa wazazi walio na watoto huko majumbani. Tenga muda. Mzazi uko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ukija, mtoto wako anamlea binti anayekusaidia pale nyumbani. Sio ubaya, ni kitu kizuri kwamba kuna mtu anakusaidia, lakini unaspendi muda gani na mtoto wako? Je, mtoto wako ana miiko gani? Ana values, moral values, au ana tunu gani ambazo anaishi kwazo? Ambazo akijua baba amekuja ataniuliza 1 2 3, mama amekuja ataniuliza 1 2 3. Kwa hiyo sisi wazazi haya madhara hatutayaona sasa hivi. Lakini miaka 5, 10, 20 mbele utagundua kwamba kijana wako anakaribia kuoa, halafu ukijaribu kumwangalia ndugu yangu hajui hata kumtunza huyo mwanamke ambaye anataka kumwoa au kuisimamia familia, au hata siku tu wewe mzazi ukiondoka duniani, hebu jiulize hawa watoto unavyowalealea hapo nyumbani, unadhani kuna mmoja ambaye anaweza kweli akaendeleza hii biashara miaka 10, 20 ijayo mbele kwa vizazi vinavyokuja?
Atakuwa baba kweli huyu?
Na ndio maana family business nyingi za Kiafrika zinafeli. Tutapata muda wa kuzungumza ni kwa nini zinafeli siku nyingine, lakini ukiangalia kwenye makampuni makubwa ya nchi za wenzetu, zile ni family business. Kwa mfano jamii za Kihindi zimefanikiwa sana kwenye family business. Lakini unakuta Mhindi yuko dukani na mwanae yuko hapa hapo dukani.
Yuko hapo dukani.
Mwarabu yuko dukani, mwanae yuko pale pale. Anafanya maamuzi na mwanae.
Asante Dennis.
Wewe mwanao yuko anacheza yuko kwenye PlayStation. Alafu unategemea kwamba kuna siku atafanikiwa.
Kengele imelia. Kengele imelia Dennis.
Asante sana.
Asante Mansuri Skanda wa Tabora, tumepata ujumbe wako. Asante Beni mchimbaji mdogo wa Kitunda Tabora, tumepata ujumbe wako. Asante jamani, muda wetu umetuishia. Tunashukuru sana kwa madini ambayo mmetupatia. Tulikuwa na Ben Mwang'onda, Mtanzania aliyeishi Japani kwa miaka kadhaa kutoka Dodoma. Uncle Beni, asante sana kwa madini yako, na waliotuma ujumbe huku wamesema wamekuelewa. Wasalimie hapo Dodoma, asante. Haya, tulikuwa na Venance Majula, kijana aliyapo Uswizi. Venance, tunashukuru sana kwa kushiriki na sisi na tunakutakia kila la heri.
Asante sana, siku njema pia.
Asante. Haika Masawe, huyu tumezungumza naye hapa, mfanyabiashara wa kimataifa. Haika, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi na tunakutakia kila la heri hapo Business Eagle Startup.
Asante sana.
Haya, na Dennis Gaudens ambaye ni mshauri mwelekezi wa maisha, yeye tumekuwa naye hapa studio pia. Dennis, asante, tutakualika tena siku nyingine. Tunajua madini unayo mengi sana.
Asante sana. Asante sana.
Haya, ndivyo tunavyohitimisha hivi, na wewe ulikuwa na sisi kwa kushiriki kwa namba yako 0763809770, wewe ukiwa ni mwanajopo nambari 1 uliyekuwepo hapa studio. Nambari 2, mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
Mimi naitwa Frankie Kilamlia.
Hii ni Hello Wikendi, tunawapenda sana.